Swala lako sio kwamba labda silifuatilii. Najaribu kutengeneza mazingira safi yaliyo salama ili wife mimi asigundue ile pesa mimi nataka nipeleke wapi, maana tayari nilishamwelekeza kwamba ile pesa mimi nina shida nayo. Kwa hiyo usiwe na haraka, hivi vitu huwa havitaki, huwa havitaki haraka.
Mpenzi wangu, mbona hiyo hela toka nilivyokuomba sioni unizingatie? Toka nilivyokuomba unanizungusha tu, unanizungusha tu. Jana mimi ningekuwa nakuzungusha hivyo kama unavyonizungusha wewe kwenye mambo yako ungejisikiaje? Unataka nikufanyie nini ili ulizike? Yaani umekuwa ukinizungusha kila siku.
Mbona kama mume wangu? Ngoja nikamwangalia.
Unajua sio kwamba labda nimesema mimi labda pesa sikupi. Pesa mimi nakupa. Lakini ninachokitaka mimi ni mke wangu mimi asijue hii pesa naipeleka wapi.
Angalia nyuma.
Ni mimi naangalia nyuma na naangalia mbele pia, ni wapi ambapo tumetoka na wapi tunakokwenda.
Mke wako.
Mke wangu ndo kikwazo na ndo maana mimi sitaki ajue hii pesa tunaipeleka wapi.
Yupo nyuma yako.
Naam.
Yupo nyuma yako.
Hongera sana mume wangu.
Asante sana.
Unajua ni muda mrefu nimesikia hili jambo kwamba unatembea na huyu binti. Ila nilikuwa sijathibitisha. Ndio leo nimejua. Sasa nakwambia hivi, hili jambo alishia hapa, tukutane kwa mwenyekiti.
Hapana mke wangu, unachokifikiria sicho. Tulikuwa tunajaribu kujadili mimi na huyu dogo kwamba ni jinsi gani tunaweza tukafanya biashara ya njugu, maana sasa hivi inalipa sana.
Njugu tena? Yaani hapa nilikuwa nazungumzia habari ya hela, sio njugu. Yaani wewe ni mpenzi wangu wa muda mrefu na tumefanya mengi. Kwa hiyo hapa ninachotaka hela.
Nimekuchoka na vitendo vyako vya kila siku. Sasa nakwambia hivi, tukutane kwa mwenyekiti.
Mke wangu. Waifu. Mke wangu, tusifikie huko, haya mambo yanaweza kuzungumzika hata nyumbani. Kuliko kuna haja gani ya kuja hapa kwa mwenyekiti?
Wewe mwanaume koma. Wewe unajifanya mjuaji sana. Sasa subiri mwenyekiti aje ujue tunafanyaje.
Kae.
Umetupa mkeka vizuri. Mimi shida yangu ni mwenyekiti.
Mi baba akiondoka ananiachia majukumu. Kama mna shida semeni nilitatue.
Sasa kama unaweza kutatua shida yangu, sasa shida yangu iko hivi. Huyu mwanaume ni mume wangu na nataka kuachana naye kwa sababu ya tabia zake zote za umalaya. Nimemfumania kwa kesi nyingi, ipo na wadada ambao hawaeleweki. Mimi nataka unitatulie shida yangu.
Hasa mke wangu kuja kujizalilisha mbele ya mtoto mdogo huyu. Wewe kwa akili zako zinavyokutuma mtoto anaweza katatua hili tatizo tulionalo mimi na wewe.
Wewe kama mimi sio mtoto, ngoja uone ninavyokutatulia hili tatizo.
Hem, tatua mwenyekiti mdogo mdogo.
Umemchoka huyu?
Ndio.
Na unataka kumwacha?
Ndio.
Umeandaa mpenzi?
Hapana, bado sijapata.
Sasa mwenyekiti ana mke anakufaa.
Afu nyewe komeni msinichanganye wewe. Kwa hiyo kama mwenyekiti ana mke ndo unataka umpe mke wangu au?
Tulia wewe, mwanamke.